Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni wakati mwingine tunaenda kwa tendo la Bwana, lakini kabla si tendo la Bwana, ningetaka niwaambie siku ya Jumanne na Jumatano ni siku ya kwenda kutupa kura au kwenda kuchagua viongozi wazuri, na siku hiyo hatutakuwa na huduma hapa kanisani. Tutarudi kanisani siku ya Jumapili. Jumapili ni kama kawaida, lakini Jumanne na Jumatano hii hatutakuwa na huduma juu ya kwenda kufanya uchaguzi. Na tukifanya hivyo Mungu atakutubariki tena. Naomba viongozi wetu tuwe na amani wakati wa uchaguzi, na watu wetu tujue ya kwamba nchi yetu ni nchi yetu na tutabaki kuwa na nchi yetu baada ya uchaguzi. Uchaguzi itakuja na iende, lakini Kenya itabaki kuwa Kenya, ndugu yako atabaki kuwa ndugu yako. Tupendane na tusimame kwa umoja na tupendane. Mungu atakutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Abigaili na Nabali. Nabali alikuwa mtu mpumbavu au mtu mjinga au mtu mchoyo na hakuwa na shukurani, lakini Abigaili alikuwa mama mwenye hekima. Na tukisikia neno, Mungu atakutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Mtu duni, mtu mchoyo, eh? Mtu mkiburi anauliza Daudi ni nani? Hata imagine atauliza sasa huyo Mwai ni nani? Mtu mchoyo. Mchoyo. Maringo. Yaani sikia hata nini Pastor, ni kama siku moja niliwaambia hapa na damu mwingine alisema mimi hata hizi gari zangu si pastor Mungu akanipatia tu, hata si pastor aliomba, hata kama angeomba isingegu. Hiyo ni kiburi, ni Nabali, spirit of Nabali ikiingia ndani ya mtu anaanza kujisikia ni yeye peke yake, akaingiwa na kiburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasahau. Naye Biblia inasema naye Daudi, wale wa vijana wakarudi kwa Daudi, wakaenda akaambia Daudi, Daudi, tumeenda tumemwambia kila kitu, lakini ametuambia wewe yeye hakutambui, hajui ni nani, hakutambui.
Hakutambui.
Who are you Daudi? Ameuliza Daudi ni nani?
Who are you?
Mwana wa Jese ni nani? Who are you Daudi? Watu wengi wako hivyo. Daudi. Kwanza anasema hapo chini, watu wengi siku hizi wanajifanya watumi.
Watumishi.
Hebu soma hivyo kama haijasema hivyo Pastor Mathenge. Inasema siku hizi kila mtu anajifanya mtumishi. Sasa nataka kujifanya mtumishi, nimpatie mali yangu. Hivyo ndivyo mnasemaga. Si mimi nasema. Soma.
Daudi ni nani?
Daudi ni nani?
Mwana wa Yese ni nani?
Mwana wa Yese ni nani?
Siku hizi kuna watumishi wengi wanaowakimbia mabwana zao.
Siku hizi kuna watumishi wengi wanaowakimbia na mabwana zao. Siku hizi watumishi ni wengi. Sema amen. Daudi ni nani? Mwana wa Jese ni nani? Siku hizi watumishi ni wengi wanakimbia mabwana zao. Sasa anadharau Daudi, anasahau kile anakula, kile ana celebrate, kile watu wake wanafaa, kile maisha wanakaa mzuri ni Daudi. Hiyo manyoya anauza ni Daudi amerudisha, akasahau.
Hivyo Daudi akawaambia watu wake, kila mtu na ajifunge upanga wake kiunoni. Kila mtu akajifunga upanga wake, na Daudi pia akajifunga upanga wake. Watu wapatao 400 wakamfuata Daudi, na watu 200 wakabaki na mizigo. Kijana mmoja wa Nabali akamwambia Abigaili.
Ngoja kwanza. Hapa vijana wa 10 wampelekea habari, wakamwambia Nabali ameuliza wewe ni nani? Daudi akaambia watu, ako na hasira, ako na njaa, amejua hii maisha anakaa ni kwa sababu ya kulinda mali ya mtu. Akasema sasa mfunge kila mtu silaha yake. Wakaweka panga. Naye Daudi akaweka panga yake, akachomoka. Watu 300 wakamfuata, wanaenda kukuta Nabali. Wakiwa njiani sasa wameanza safari. Naye kule yule kijana mmoja walikuwa na Daudi kule jangwani, walikuwa wameshikwa mateka, akaenda kwa mke wa Nabali. Sikia hapa, akaenda kwa mke wa Nabali, akaenda akaita ule mama, akamwambia mama, watu ya Daudi walikuwa hapa na wamekuja wakasema wametumwa na Daudi tumpatie kitu ya kukula na kukunywa juu ni wakati wa sikukuu, lakini bwana yako amewafukuza.
Yeah. Ndio. Yeah.
Amefanya nini?
Amewafukuza.
Amewafukuza. Hivyo ndivyo amefanya. Mama mwerevu mwenye hekima. Soma hapo usikie dadi. Oh, ribashaka. Mama mwenye mawaidha, mama ambaye anatii, mama anaona maono ya mbali.
Ajabu na kijana wa kazi. Wengine wanadharau wafanyikazi, lakini huyu mama hakudharau kijana, alisikia maneno yake. Haleluya. Soma usikie.
Kijana mmoja wa Nabali akamwambia Abigaili, mkewe Nabali, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani ili kumsalimu bwana wetu, lakini yeye aliwatukana.
Akamwambia Abigaili Lakini yeye aliwatukana. Sikia. Kwa hivyo hata hapa kuna mambo haikuandikwa. Yeye aliuliza maswali, lakini kumbe kijana alisikia Nabali akitukana vijana.
Kweli.
Aliwatukana akawafukuza. Amewatukana. Hivyo ndivyo watu wako wakati umebarikiwa, madharau, matukano, kiburi na kuinua.
Ndio.
Makini kuna mama anaitwa Abigaili, mama wa maono, mama wa kusikiliza, mama hana kiburi,
Ndio.
Yes.
mama wa kujiangusha chini.
Yes.
Yes.
Soma usikie vile alisema. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Si wa mama wa kutoa watu nguo, si wa mama wa mshene.
Yes.
Yes.
Unajua kuna watu hata mzee akitukana mama yake, bibi anamwambia, hey, sweetie umefanya mzuri sana. Umefanya mzuri. Umemtukana hivyo. Hata saa hii leo hata nitakuongeza, nitakununulia kichati kingine, umefanya mzuri. Mjinga. Kuna wako hivyo. Mzee akifanya makosa, saa hiyo ndio mama anamtia nguvu. Lakini huyu mama, haleluya, mwenye akili, haleluya, mama mwenye akili akasikiliza kijana kwa makini. Sema,
Lakini watu hao walikuwa wema sana kwetu.
Lakini watu hao walikuwa wema kwetu. Sikia, kijana anamwambia, lakini hao watu wakati tulikuwa jangwani walikuwa wema kwetu.
Kwetu.
Alafu Pastor Mwai alikuwa mwema Apostle alikuwa mwema Pastor Madhege alikuwa Pastor Muriithi alikuwa Walikuwa wema, walikuja wakatuombea, walitupaka mafuta na roho mzuri, walikemea pepo na roho mzuri.
Kwetu. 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 Kwetu.
Tulipoenda kwao hawakuangalia sisi ni kabila gani, hawakusema sisi ni Wajaluo, hawakusema sisi ni Waluhya, hawakusema sisi ni Wakamba.
Yes. Yes.
Walituombea kwa roho safi.
Yes. Ndio.
Watu walitenda mema.
Yes.
Sio hivyo tu, sikia, hata security walitupatia. Soma usikie.
Ndio. Soma.
Haya.
Soma.
Soma.
Hawakutudhuru.
Hawakutudhuru.
Ndio.
Na wakati wote tulipokuwa nao
Na wakati wote tulipokuwa na wao huko Jesus Winner,
huko nyikani,
Hey.
hatukukosa
Hey.
chochote.
hata chochote.
Yes.
Ndio.
Oh my God.
Yes.
Chochote tulihitaji
Hey.
Yes.
Ndio.
walitupatia.
Yes.
Ikiwa ni maombi walitupatia.
Walitupatia. Yes.
Ikiwa ni kuombewa tuliombewa.
Yes.
Mafuta.
Hata kama ni harusi walisimama na ilikuwa wema kwetu.
Yes. Yes.
Hata
Hata anoite ilikuwa bure.
bure.
Hakuna siku lilipishwa. Hata wakati mnakuja huduma siku ya mafuta, Pastor Mwai anachoka, anakalia kiti, mnakuja mmoja moja,
Yes.
Yes.
bila kuangalia lugha, bila kuangalia sura, bila kuangalia tajiri wala masikini.
Yes. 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 Yes.
Walikuwa wema
Kwetu. Sema hivyo.
Walikuwa
Wema.
Wema
wema kwetu. Walikuwa wema. Walikuwa wema
kwetu.
Wakasema kuna watumishi wengi wamejitokeza.
Akasema kuna watumishi wengi
Hey.
Wamejitokeza.
Sema hapo.
Sio mimi nimesema. The word of God.
Hey.
Kila mtu anasema, unajua wakati kiburi imeingia, hapo ndio mtu anasema hata nisipoombewa na Pastor Mwai, nataka nikuambia kiburi ya Nabali.
Ndio.
Haleluya.
Oh.
Watu walikuwa kama, sikia hapa, ukuta wa ulinzi.
Ukuta wa ulinzi.
Hey.
Usiku na Yes.
Walisimama na sisi. Wakati tulikuwa tunatupia uganga, walisimama katikati.
Yes.
Yes.
Wakati tulikuwa tunalogwa, walisimama katikati.
Yes.
Yes.
Wakati tulikataliwa, wakati tulikuwa tumelaaniwa, walisimama katikati.
Ndio. Yes. Ndio.
Walikuwa kama ukuta, walizuia tukufe.
Yes. Ndio.
Walisimama katikati, wakafunga, wakaomba, wakajikosa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kila asubuhi wanaomba, wakasimama, wakasema hautakufa tena, hautaisha tena.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Walikuwa kama ukuta.
Yes.
Kama ukuta.
Kama ukuta.
Walizuia.
Walikuwa kama ukuta.
Yes.
Oh my God.
My Father.
Walisimama kwenye pengo.
Yes.
Yes.
Walikataa uishe.
Yes.
Yes.
Walikataa ukufe.
Ndio.
Yes.
Wakati maadui walikuja,
Yes.
Yes.
hawangewaona.
Yes.
Yes.
Waliona Daudi.
Ndio.
Yes.
Wakati shida ilikuja,
Yes.
Yes.
Daudi alikuwa anageuka,
Yes.
Yes.
anapigana na shida.
Yes.
Yes.
Maadui wakikuja, Daudi anageuka,
Yes. Yes.
Yes.
anapigana na maadui.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Weka kazi ya watu ilikuwa ni kulala.
Ndio.
Walikuwa wanalala tu.
Yes.
Wanalala tu.
Yes.
Juu ukuta iko.
Iko.
Kuna mtu amewasikia.
Yes.
Amen.
Kuna mtu amewapatia ulinzi.
Ndio.
Yes.
Hawangekufa.
Yes.
Daudi amesimama hapo.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia, kijana anaona wema. Mali siyo yake.
Ndio.
Hata yeye alikuwa mlinzi. Alikuwa analinda tu mali ya mbali.
Yes.
Lakini anaongea mema ya Daudi. Ati alisimama kama ukuta.
Ndio. Tusimangamie.
Alisimama kama ukuta.
Ndio.
Kuja, kuja nani? Dinya. Kuja. Tuseme huyu ni adui yako. Huyu ni adui yako.
Yako.
Wakati wote anakutafuta. Mimi ni Daudi. Na hivyo ndivyo watumishi wako. Wacha kuwadharau. Hata ukiona wamekonda, wamekonda juu yako.
Yes.
Hata ukiona wamekaa hivyo wako ni juu yako. Wakasimama katikati. Wewe ndio huyu, adui yako mbele yako, anakutafuta akumalize. Lakini tunasimama na maombi.
Yes.
Tunaambia adui, ukimaliza huyu kwanza nimalize mimi. Kama utapiga, nipige mimi.
Yes. Ndio.
Kama utafanya chochote.
Yes. Yes.
Daudi alikuwa anasimama,
Yes.
Yes.
anaachilia upako,
Yes.
Yes.
inamaliza maadui.
Yes.
Yes.
Huyu anabaki amani.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Mama akasikia maneno.
Ndio.
Sema mama mwenye hekima,
Mama mwenye hekima,
Mama mwenye hekima.
mama wa akili,
Mama wa akili.
wa akili njema.
mama mwenye kichwa mzuri,
Yes.
Yes.
mama wa tabia mzuri,
Yes.
Ndio.
baba wa maono.
Yes.
Yes.
Akasikiliza.
Yes.
Alafu basi soma.
Akasemaje?
Soma.
Sasa fikiria juu ya mambo hili.
Sasa sikia anamwambia, sasa Abigaili. Unajua kitu moja, acha nikwambie. Hata mkikaa na mtu, hata wale wameandika watu wanajuaga wewe ni mwanamke saburi gani.
Kweli?
Na wanajuaga wewe ni mwanaume saburi gani. Wanajuaga. Wanajua, anajua huyu hawezi kukupatia hata chapati. Unajua kuna watu hata wameandika wafanyikazi, chapati inapikagwa kama imeangaliwa, ikimaliza kupikwa inashukuriwa, inaenda inafichwa. Naenda ukakula ile githeri ya jana. Mko hapa. Mko hapa.
Na anahesabu ni ngapi?
Na anahesabu ni ngapi? Anajua. Anajua mzuri. Sababu hakuna mtu ajui mtu yake. Hata wewe tumekaa na wewe unajua mimi ni mtu ya aina gani. Unajua huwezi kaa na mtu muda hii yote ukosa kunijua. Utanielewa. Hata nikifisha, the true color will come on time. Utajua. Sasa kijana akajua mama, sasa akamwambia fikiria vile utafanya. Alafu mama akafanya nini? Soma.
Jambo hili laweza kuleta
Jambo hilo. Endelea, endelea, endelea.
madhara kwa bwana wetu na jamaa yake yote.
Unasikia kijana ako na maono, anasema inaweza lete madhara kwetu na jamaa yote na hata kwa mdosi wetu.
Madhara.
Endelea.
Yeye ni mtu mbaya na hakuna anayeweza kuzungumza naye.
Anakula na anaongea, anaweza ongea vibaya.
Ongea vibaya.
Ni mtu mbaya. Hata kijana anajua ni mbaya.
Ndio. Abigaili akafanya haraka,
Abigaili mwanamke wa hekima akafanya haraka. Kuna wanawake hata saa hii wamefanya mabwana zao watajirike sana. Ni kweli au ni uongo? Kuna wako na akili. Kama huyo Abigaili ako na akili. Aliposikia hivyo wanaweza maliza wote. Akasikia maneno, akachukua hatua. Si mambo ya hapa, si kujadiliana, si kwenda kuuliza mzee itakuwaje. Unaonaje mzee? Yeye akafikiria. Alafu soma haraka.
akachukua mikate 200
Mikate 100.
viriba viwili vya divai, kondoo watano walio
Sadibei. Kondoo watano waliotayarishwa mzuri.
vizuri.
Wamepikwa.
Wamepikwa, walikuwa wamepikwa mzuri, walikuwa nyama choma. Haleluya. Horikaya mazaka. Chapati kadifei na sio pombe.
Chapati 200.
Zabibu na chapati 200 akatengeneza.
Ndio.
Oh, ya. Mama mwenye akili. Alafu
Kilo 17 za bisi,
tuendelea.
Acha tuite DC.
Endelea.
vishada 100 vya zabibu,
Zabibu.
mikate ya tini 200,
Mikate ingine 200.
na vitu hivi vyote akavipakia juu ya punda.
Na vitu hizi zote akasipaki juu ya punda. Alafu
Akamwambia yule kijana wake, tangulia, mimi nitakufuata.
akaambia yule kijana wake, tangulia, nitakufuata wewe, ndio najua kule mlikuwa na Daudi.
Ndio.
Tangulia.
Ndio.
Tangulia.
Haleluya. Tangulia tuende.
Yes.
We mama akamwambia kijana, chukua punda yako, mizigo iko hapa, tunaenda kuona.
Ndio. Daudi.
Alafu soma tusikie.
Tangulia Jesus Winner.
Soma.
Lakini hakumwambia
Lakini hakumwambia mumewe lolote, kwa sababu mumewe atazuia wabarikiwe, watazuia maisha yao iendelee, watafanya wakufe.
mumewe lolote. Lolote.
Akwambia ukiona mwanaume ni mpumbavu, wachana, sio
Mumewe. Na yeye.
Na
muache, mnyamazie, nyamaza. Akanyamaza, akaingia kwa punda, akaambia kijana, tangulia, alafu twende.
Alipokuwa anateremka,
Alipokuwa anateremuka,
amepanda punda wake na kukingwa na mlima upande moja,
amepanda punda yake, na pande kuna mlima,
akakutana kwa ghafla
akakutana kwa ghafla na Daudi na watu wake wakiwa wanaelekea upande kule wanatoka kule.
na Daudi na watu wake wakiwa wanaelekea upande wanakotoka.
Sasa wanatoka mama ndio naye Daudi wanakuja wanaenda huko. Alafu
Daudi alikuwa akifikiri,
Daudi alikuwa anafikiri,
mimi nimekuwa nikilinda mali yote ya Nabali.
mimi sikia hapa, mimi nimekuwa nikilinda mali yote ya Nabali. Oh my God, sikia sasa. Daudi ako na silaha, amebeba silaha, ako kwa punda zake, amekimbia. Sasa anaenda akifikiria, nimekuwa mzuri kwa huyu mtu, nimelinda mali yake, nimelinda mfanyikazi wake, nimekuwa mwaminifu kwake, sijawahi gusa watu yake, sijawahi gusa mali yake. Alikuwa anafikiria huyu mtu amenifanyia hii. Naye bibi mwerefu ako na punda, anaelekea kwa Daudi.
ndio.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuna mama anaweza gusa roho ya Mungu. Unaona hata Kenya yetu, wamama werefu wakianguka kwa magoti, Mungu atasikia maombi yao na Mungu ataponya nchi yetu.
Ndio.
Amen.
Yes.
Wamama wenye hekima watasimama Kenya na itapona.
Ndio.
Wakiwa wanapita, Daudi ako na hasira. Unajua unaweza na hapo ndio nawaambiaga mimi naweza kukufanyia mema unipige, lakini kwa sababu ya hasira, kwa ninakuwa na tafakari, nimefanya hii yote, ninafanyiwa hivi, hasira ikaingia Daudi. Naye mama anaenda kupoesha hasira, ako jiani, amebeba mkate hapa. Oh, haleluya.
Ndio.
Mchapati.
Nyama
Inasemekana chapati ingine ilikuwa ni ile ya brown na ingine ni ile ya white.
ya white.
Hapa kuna kale kajuisi karibina. Wacha tuseme ribina. Nyinyi mnataka kunywa wine. Ndio mnataka kusema ni wine. Zabibu. Ako na karibina hapa kamejaa kwa ndoo. Ako na chapati zingine hapa. Hapa ako na nyama ile ya busi tano imetengenezwa, ile choma. Tatu ni ya choma, mbili ni ya chemusha. Haleluya.
Ndio.
Nimwagiza kwa majaribio. Huyu mama ni wa maono.
Yes.
Yes.
Kashoma.
Haleluya.
Mali yote ya Nabali nyikani
Sasa ni Daudi anasema mimi nimekuwa nikilinda mali yake Nabali jangwani
bila faida yoyote.
bila faida yoyote, bila faida yoyote.
Na
Yaani wewe umefanyiwa kazi lakini huyu akikula ni mbaya. Pastor Mwai akikula ni mbaya.
mbaya.
Ndio.
Pastor Mwai akipata kitu, lakini nikiomba ubarikiwe, haleluya.
Ni mbaya.
Lakini mali ikikuja ni yangu.
Mbaya.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletea ushuhuda, na ushuhuda ambao ninakuletea. Kuna mama aliletwa hapa na daktari walikuwa wamesema aende apelekwe Mathare kwa sababu hawakuelewa ni mapepo ilikuwa amepagawa na angeweza kuamka, lakini tulipomuombea unaona watu yao sasa vile wanashikana wakilia kwa sababu Mungu ametenda maajabu. Sasa huyu mama si mgonjwa, si ni mapepo inamuataka. Mathare, si mgonjwa, ni mapepo amerushiwa. Shetani hauna uwezo. Shetani hauna uwezo. Washiria utanda. Mapepo haina uwezo. Majini haina uwezo. Washiria utanda sasa. Shetani hauna uwezo. Chukua vyako vyako. Hama sasa. Toka sasa. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Mwashirie sasa. Toka. Dada. Dada. Unaitwa nani? Eh? Amuka. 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 Kwani mnalia? Na mmeniambia ni mgonjwa, mnampeleka wapi? Dada, niangalie, unanijua? Umeshaniona? Eh? Ah, usistuke. Baba naombea udada mfalme wa majeshi. Udada hatateswa na mapepo tena. Nimekataa mapepo ya kumuteza. Shetani hauna uwezo. Umetesa udada sana. Umemwangamiza sana. Umemtesa sana. Baba, nimekataa. Mungu umeniambia huyu dada si mgonjwa, ni mapepo amerushiwa. Mapepo irudi kwa wenyewe. Mapepo irudi kwa wenyewe. Majini irudie wenyewe. Huyu dada weko huru. In Jesus name. Mom, how are you? Habari yako? Eh? Kwenye ni wapi? Shoka. Niki tadi? Tadi niki? 2,000 alafu oh, oyo dada ni atia? Ũka tũthiĩ. Mũthuri waku aramakae, ũka, tiga kũmaka tiga andũ, ũka, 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 ndũke. Ũka. Ate walikuwa na mbaraka akadungwa mashindano aamuke, amekataa kuamuka. Dada, umepona. You are free. You are free. You are free. Devil is defeated. Ameshindwa na alishindwa na sasa ameshindwa. You are free in Jesus name. Ngai tuthie. Ndiũkageithie mũthuri waku, ĩra mũthuri waku athiĩ ũgeithie mũthuri waku. Ĩ ũrĩa. Geithia mũthuri waku ũcio. Ndĩmũkami. Amwamini ni yeye, ni yeye. Anamuuliza wewe. Anamjua. Huyu si wewe dada.
Kwanza wampime isiwe.
Hata ni mapepo. Dada, huyu atagwa atia?
Akapima.
Naitwa Mama John.
Na huyu atagwa atia?
Huyu ni mzee wangu.
Na huyu ataitwa
Huyu ni Shege.
Shege. Sasa Shege alisema uletwe uombewe. Aya. Amepona. Angalia mzee anafanya. Mungu alikuwa anataka wajue Mungu. Nayo washe pombe. Washe pombe kabisa. Washe pombe. Unaona bibi yako hana ugonjwa, alikuwa amerushiwa mapepo ndio ilikuwa na mkura. Sasa ako sawa.
Ĩrandorai. Ngoragwo ũguo. Atĩ njoke. Njoke njĩke.
Sijawahi kuja hapa.
Ujai kuja eh? Sasa ongea, acha na eh. Ongea eh.
Sijawahi kuja hapa. Na vile tulikuwa tunakuja hapa, kijana ya ndugu yangu akasema wacha kwanza tupite kwa pastor. Na nikamwambia hakuna objection. Wacha tupite wapi?
Hapa.
Akasema ako na imani tukikuja hapa atapona.
Atapona. Na sasa ako aje?
Unaona, tangu jana nilimwangalia nikamwangalia mpaka saa 5. Nikaenda hospitali nikalipishwa 1500 na nikalipa. Haya, asubuhi ndio nikapipiga.
Sasa ndio huyu.
Si ameamka?
Si ndio huyu ameamuka?
We, anajua mimi ni nani?
Anakujua? Hebu nimuulize, huyu ni nani?
Huyu ni Baba Monica. Huyu ni Baba Monica.
Baba anaitwa nani jina yake?
Anaitwa Paul.
Bu?
Paul.
Paul. Si ndio huyo? Si ndio huyo? Unaitwa Paul? Ni mke wako amesema dadi.
Hebu hapa, hebu kuja.
Ate ikizaa kiamini.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Flora Mumbua, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Nilikuwa naambiwa na madaktari niko na HIV from 2012. Sasa vile mimi nilikuwa nakuja kanisa tangu nikuje 2011 sijawahi sikia Roho wa Bwana akisema ati niko HIV. Sasa mimi nikawa tunangojea Mungu, lakini after 6 years May ndio Roho wa Bwana alisema mimi ni kurogwa, hakuna ukimwi na kuanga nayo. Na kweli nikaenda kupimwa nikapatikana niko negative.
Ndio.
Na siku hiyo na nikuja hapa na hiyo karatasi nilikuwa nimepimwa.
Ndio.
Ndio apostle akaniambia niende nikuje na hiyo karatasi ndio nishuhudie vizuri, na nimekuja nayo.
Ndio.
Nimeona ushindi wa Mungu, wenye wamerogwa wakiambiwa kuna ukimwi, Mungu akawapigania.
Amen.
Yes. Kunaye Mungu mbinguni, Mungu wa Jesus Winner hatawahi kukuaibisha.
Walikuwa wanasema wewe ni mgonjwa.
Ati tangu 2012 nikakaa hizo 6 years nikingojea Bwana.
Amen.
Baadaye pastor, kulikuwa siku ya nini? Kulikuwa siku ya deliverance. Akasema kama wataka kupona kuja hapa. Nilifika hapa mbele akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia niko na ukimwi. Akaniambia hakuna ukimwi uko nayo, wewe ni kurogwa, hakuna ukimwi. Nashukuru kwa Roho wa Bwana kusema hivyo, sifa na utukufu zimrudie Jehova.
Kwa hivyo kumaanisha ukimwi yako ilikuwa ya uchawi.
Ilikuwa ni uchawi. Ilikuwa ni uchawi.
Mungu akasema yako si ukimwi, ni uchawi.
Yako si ukimwi, ni uchawi. Ni uchawi, na akaniambia vizuri enda ukapimwe.
Ukaenda.
Nikupimwa ndio sasa nimerudi na karatasi.
Amen.
Yes.
Anasema Flora Mumbua, female, sisemi miaka, msisikize miaka yake. Anasema to whom it concern, negative. Amen.
Amen. Sifa na utukufu zimrudie Jehova.
Zirudie Bwana.
Mtazamaji wangu, umeona na Mungu anatenda. Ningetaka sasa siku ya kesho, mtazamaji wangu, siku ya kesho tuko na anointing hapa kanisani. Kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kuja ukitarajia Bwana, na hii mafuta itakupakana, ni mafuta itakupatia kibali hata wakati unapoenda kushaguana. Ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla hatujaomba na wewe, ningetaka nikualike hapa kwetu Jumapili ambayo inakuja, kwa sababu kesho tutakuwa na kanisa ni tarehe 6, na tena tutakuwa na tutarudi hapa Sunday ambayo itakuwa imefuata, lakini Jumanne na Jumatano hatutakuwa na huduma kama ya kawaida, lakini tukirudi after uchaguzi tutakuja turudi huduma kama kawaida, na Mungu aenda kutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wetu mikononi mwako Mfalme. Baba, wale wagonjwa ukawaponya. Tunaomba amani wakati wa uchaguzi, tunaomba kibali Jehova Mungu wa Israeli. Tunaombea viongozi wetu wana amani Jehova Jire. Tumekataa roho yote ya mzozo, tumekataa mabishano yote Mfalme. Baba, tunaomba upendo katika nchi yetu. Baba, ukisimama nazi na Baba turudi na amani baada ya uchaguzi, tutakushukuru, tutakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.